Umri wao ni mkubwa, lakini akili zao bado hazijakuwa. Tukiwa katika mazingira kama hayo, basi ndoa hii pia itakuwa na changamoto. Kwa hiyo jambo la msingi ni vizuri wanandoa mkubali kuacha utoto. Amen. Na kukubali kuziweka akili zako kama akili za mtu mzima. Amen. Kwa sababu mtu mzima yoyote yule ni mtu ambaye anaweza kutatua matatizo yake. Ndoa, David na Mary, ni kwenye kutatua matatizo, sio kutuchezea step pekee. Kwanza naomba mchangamke, naona mnacheza kama hamjachangamka, msijifanye wazee, mchangamke, otherwise nitawapiteni. Alafu kwa taarifa yenu, ngoja niwaambie jambo moja, mkicheza vibaya hapa tukiwachukua kwenye kamera ndo mtaona hivyo maisha yote mlivyonuna kwenye makamera yetu. Kuna mtu mmoja alifunga harusi yake anaipenda, lakini sasa akawa hayuko free, watu akafotoa mapicha tu. Akijiangalia, mbona nimenuna? Haleluya, haleluya. Ndoa ni kujiandaa kutatua changamoto zitakazotokea mnapoendelea kuishi. Hiyo ndio ndoa. Amen. Ukijiandaa kwenye ndoa kusema unaenda kucheka cheka, wewe umefeli mapema kabisa. Msiwasikilize waongo waongo wanayeko. Lazima mwanandoa anayefanikiwa ajiandae kwenda kutatua changamoto. Badala ya kujiandaa kukunja nne, ajiandae kutatua changamoto, huyu atafaulu kwenye ndoa yake. Lakini mtu aliyejiandaa kwenda kucheka cheka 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 cheka, huyu atarudi analia lia. Ndoa sio mchezo wa kuigiza. Waliozania kwamba ndoa mchezo wa kuigiza walilia wenyewe bila kupigwa. Wengine wamelala jikoni badala ya kulala chumbani, wamegaragazwa na ndoa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukijiandaa kwamba mimi naenda kutatua, mwambia Adam kwamba si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Msaidizi ni mtatuzi. Tunaelewana? Ni mtu anaenda kutatua. Wanawake wengi hawaingii kwenye ndoa kama kwenda kutatua tatizo, bali wanaenda kugeuka wao ndio tatizo kwenye ndoa. Mwambie jirani yako tubadilike. Haleluya. Ukienda umekomaa kusema mimi naenda kutengeneza, naenda kujenga. Biblia wakati fulani, labda Mary nikwambie, inamwita mwanamke ni mjenzi. Yaani hapo unaenda kuanza tofali la kwanza, la pili, la tatu, la nne, mpaka nyumba yako inaenda kuwa juu. Kwa hiyo naenda kwenye ndoa kama mjenzi, sio kwenda kama mpangaji. Nenda kama mjenzi kwenda kujenga. Kwamba ujue unaenda kujenga nyumba ukianzia chini. Devi alikotoka huko, wewe ndio mama yake. Kuna dini fulani inasema hivi, usimwite mtu mama mkeo. Yaani haramu kweli kweli, ukimwita mama utaambiwa kwamba wewe mwanamke umwache si miaka mingapi, halafu ndio umuoe tena. Lakini kiukweli mwanamke ni mama. Kitu asichokiweza kwa mama mzazi alokuzaa ni kukuzaa tu, lakini aliyobakia yote anafanya kama aliyofanya mama. Mimi wakati fulani nikitaka kutoka tu, wakati na mama yangu, wewe hebu njoo hapa, nywele hujachana. Mama ananiambia nataka kwenda shule. Nilipooa naye hivyo hivyo mke wangu.